إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yangu ya leo tazungumza kwa ufupi tu as-sulhu, kusuluhisha, umuhimu wake katika sheria yetu ya Kiislamu, ili nipate kushikanisha hii sulhu na khutba niliyoitoa Ijumaa iliyopita inayofungamana na masala ya al-afu, kusamehe. Kwenye hili la sulhu, ndugu zangu katika imani, nitatafsiri hadithi moja ndefu sana ili tuiangalie hii hadithi, faida zake na yatupa mafunzo gani kama Waislamu tukifikiwa na jambo kama hili, ama watu wanapozozana wakateta. Hii hadithi yatufundisha tufanyeje ili tuelewe mengi yaliyokusanywa na hii hadithi ambayo yametupotea sisi Waislamu. Kabla sijaingia katika hadithi yenyewe, kwanza ningetaka kusema maneno yafuatayo. Tuelewe sote ya kwamba dini yetu ya Kiislamu imeamrisha watu washikane. Dini yetu ya Kiislamu imeamrisha watu washikane, kama katika suratu Ali Imran Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na hablillahi, kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, wala musifarikane, kwa maana musizozane mukateta. Kisha ukiendelea kusoma hizi aya utakuta Mwenyezi Mungu akakataza watu kuteta na kukhtalifiana, asema wala takunu kalladhina tafarraqu, wala musiwe kama wale ambao walifarikiana wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinati, baada ya kwamba uwazi ushawajia. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao ni wale ambao wana adhabu kubwa sana. Kupitia kwa hizi aya mbili, ndugu zangu katika iman, twapata picha wazi ya kwamba Uislamu hautaki watu watete, Uislamu hautaki watu wakatane, Uislamu wataka watu wote wawe kitu kimoja. Tayeb. Aya 114 Mungu atuwekea wazi swala hili la sulhu, umuhimu wake, asema la khaira fi kathirin min najwahum, hapana khairi katika mengi wanaozungumza watu, ila isipokuwa. Kwa hivyo itakuwa maana ni kwamba wanaozungumza watu yote si ya kheri. Kheri iko kwenye haya ambayo atakayofuata. Man amara bisadaqatin, atakayeamrisha mtu atoe sadaka, au maarufin, ama akaamrisha mema, au islahin baina nnasi, ama akasuluhisha baina ya watu waliotete. Wa man yaf'al dhalika, atakayefanya matatu haya yaliyotajwa katika hii aya, na kwenye kufanya kwake iwe lengo lake ni ibtighaa mardhati llahi, ataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema fasawfa nu'tihi ajran adhima, hakika huyo tutampatia yeye malipo makubwa sana. Katika Hujurat aya 9 Mungu akasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, Ikiwa makundi mawili ya waumini yamepigana, fa aslihu bainahuma, basi nyinyi ni juu yenu kufanya sulhu kati yao. Aya zikaendelea, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Lidhalika fa aslihu baina akhawaykum, basi suluhisheni kati ya undugu wenu. Waqala ta'ala, Mungu akasema tena katika Nisaa 138, wasulhu khair, hakika kufanya sulhu, kupatanisha watu, hili ni jambo la kheri. Wa ghairi dhalika ikhwata al-iman min al-ayati allati tadullu ala ahamiyati sulh fi shari'ati al-islamiyya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye asema, la tabaghadhu, musichukiane, musichukiane, wala tahasadu, na wala musihusudiane, wala tadabaru, wala musikatane. Linalotakiwa wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni waja wa Mungu tena mandugu wa kupendana. Wala yahillu limuslimin, haifai, si halali kwa Muislamu, an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu, haifai. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokataza jambo ama mtume, huwa pana madhara, na anapoamrisha jambo pana manufaa. Aweza kukataza jambo, kwenye kukataza jambo lile achelea madhara yatakufika. Sasa pana madhara gani hapa ya mtu ambaye hazungumzi na Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu, ama akakatikiwa yeye kwamba fulani madamu mimi ameniudhi simsamehi fi dunya wal akhirah, akatia na shede kweli kweli, simsamehi fi dunya wal akhirah. Sasa sikiliza mtume wako asema nini, kisha chukua uamuzi, utabaki vile vile simsamehi ama utamsamehe. Hadithi aliyotoa Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tuftahu abwabul janna, milango ya peponi yafunguliwa kila Jumatatu na Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushrik billah, kwenye kufunguliwa milango hiyo Mungu akamsamehe kila mja ambaye hakumshirikisha Mungu, illa rajulan, isipokuwa watu wawili, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, kati yeye na ndugu yake ana hikdi na ghilli na baghdha, ana michuki isiyokuwa na mpango. Mungu asema wawili hawa, fayuqalu, kutoke amri, Mungu aseme waacheni mpaka wapatane. Hadithi ametoa Imamu Muslim. Lidhalika, ukisema hunisamehe, ama mimi nikiamua kwamba sikusamehi, huwa mmetangaza sitaki kuingia peponi na sitaki Mungu anisamehe. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asheka wazi ya kwamba yoyote ambaye atateta na mwenzake kisha akakataa kusamehe, wakati mbingu zafunguliwa, wakati milango ya peponi yafunguliwa na watu kusamehewa madhambi, yeye huwa hayumo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtoa mtu kama huyo. Ikhwatal iman, wanazuoni wasema walakin ma'al asafi, la kusikitisha sana kwa Waislamu wa leo, hili la watu kuchukiana na kutosameheana na kukatana limekuwa ni kubwa sana. Imekuwa mtu hazungumzi na rafiki yake, mtu hazungumzi na mamake, mtu hazungumzi na babake, hazungumzi na yoyote. Basi baadhi ya watu ukipishana nao utaona wamefura, utafikiri ametiwa hamira, wala wewe hujui sababu, na pengine maskini ulimkosea, wewe hujui kama ulimkosea, kwa sababu kwenye kukosea waweza ukamkosea mtu ukajua haya makosa nimemfanyia, na waweza ukamkosea mtu usijue. Na makosa, kuna makosa ya vitendo, kuna na makosa ya maneno. Pengine nilisema jambo ikawa ndiyo maudhi yako, mimi sijui. Sasa ni wewe unifuate, unaambia al-akh, siku fulani ulisema kadhaa kadhaa, hili jambo silo, mimi nimekasirika.
Lakini barabarani ukiniona upishe njia, ubadilishe na njia, ama ukija madamu mimi uliniudhi niwe niangalia chini, madamu huyu anayekuja kuna siku aliniudhi. Hakuna dini hii ndugu zangu katika imani. Watu lazima wasameheane na kila mtu ana makosa. Alkamalu liman? Alkamalu lillah. Ukamilifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye hana makosa, lakini waliobakia wote kila mmoja ana makosa. Sasa yakitokea makosa, yanayotakiwa kufanywa yapi? Yanayotakiwa kufanywa yapi kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, Said ahadithia kusema, kulika vizuri hii hadithi, kisha nukta moja baada ya nyingine uangalie ugonjwa tuliokuwa nao. Said asema, lamma asaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alghanaima yauma Hunain, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata ghanima katika vita vya Hunain, aliwagawanyia Makureishi na baadhi ya watu wengine. Wale waliogawanyiwa, wale watu ambao watarajiwa kuslimu ama wengine wameslimu, Mtume akawapa kama kuwatia imani na kuonesha dini ya Kiislamu ni dini bora. Alipofanya hivyo Mtume, lam yakun minal ansari minha shay, maansar hakuwapa chochote katika hizi ghanima ambazo zimepatikana. Maansar walipoona vile, wajada fi anfusihim shay, wakaona vibaya katika nafsi zao, kwa sababu wanadamu. Hata qala qailuhum, mmoja katika maansari akasema, laqiya wallahi rasulullahi qauma, ama kweli Mtume Muhammad ameunga kwao, kwa maana Mtume Muhammad amependelea watu wa kwao, ndio maana ghanima zote akafanyeje? Akawapa wale, na sisi maanswar hakutunyoshea mkono. Waliposema hivyo baadhi ya maanswar, masha Sa'd ibn Ubada ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sa'd ibn Ubada kusikia malalamiko kwa maanswar, hapo hapo akafunga safari. Chukua mafunzo hapa. Mafunzo tunayoyapata ni kwamba Waislamu wote watakiwa wanapoona mushkili, nia yao iwe ni yenye kuondoa mushkili. Waislamu wote umuman, na hususan watu wazima, kama alivyofanya Saad. Mtu mzima hapalilii moto, mtu mzima hapalilii moto. Mtu mzima akiona moto huwaka, yeye wa kutafuta maji yalipo akazima. Lakini angalia Waislamu tulivyopotea, badala ya kuzima sisi twawasha. Lengo huwa nini? Sasa sikiliza Saad aliposikia watu wasema ama kweli Muhammad amependelea watu wa kwao, masha ila rasulillahi, moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Faqala, alipofika akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innal ansara qad wajadu alayka fi anfusihim, hakika maansar wana kitu katika nafsi zao kuhusu wewe. Faqala, Mtume akasema, fima, kuhusu nini? Hapa chukua mafunzo. Ukiambiwa shekhe, mimi nina kitu, kuna jambo umefanya, useme ah, tusumbue bana, wewe umalize mashtaka bwana, kila siku mashtaka tu. Mtume alipoambiwa wa maansar wana kitu kuhusu wewe, ataka kujua ili afanyeje, arekebishe. Qala fima, kuhusu nini? Qala, Saad amwambia, fima kana min qismika hadhihi alghanaim fi qaumika, kutokamana na ghanima ulizogawanya jana ukawapa watu wako, walam yakun fihim min dhalika shay, kisha maansar hukuwapa chochote. Si ashaelezewa? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amwambia Saad, aina anta min dhalika ya Saad, katika haya mashtaka aliyokuja wewe waunga wapi? Saad amwambia, ya Rasulullah, ma ana illa mru'un min qaumi, mimi naunga wa kwetu. Kwa maana ulivyofanya nini? Makosa. Mafunzo chukua hapa, usiwe na unafiki kuficha ficha mambo. Mwambie mtu ulivyofanya sivyo.
Si masala ukiniona wasemaje Sheikh kuhusu watu wanavyosema msikitini, taka uangalie, lakini unajua mtihani kusema kweli sijui wallahi, lakini wewe fikiria vizuri ukitoka nje tena yeye aniuliza bwana, mambo yako wazi bwana, amekosea bwana, kisha aniuliza mimi hatu uko wapi? Mambo hayaendi hivyo. Huyo aulizwa aina anta ya Saad min dhalika, katika hizi lawama wewe uko wapi? Asema ya Rasulullah, ma ana illa mru'un min qaumi, mimi ni mtu naunga kwetu, kwa maana ulivyofanya sivyo. Sikushajulikana mushkili uko wapi. Baada ya kujulikana mushkili, usijitie hamnazo. Ukifuatwa kadhaa kadhaa usiache, lazima ufuatilizie, ujue hili tatizo ni vipi, watu wafanyeje, watu wamalizane, wasuluhishe, wapatane. Sasa Mtume alipoelezewa kumbe mushkili ni kuhusu zile ghanima, amwambia Saad, fajma li qaumaka, nikusanyie maansari wote. Fa idha ijtamau, ukimaliza kuwakusanya nijulishe. Saad akatoka akawakusanya. Fajaa rajulun min almuhajirin, akaja mtu mmoja katika muhajirin. Faadhina lahu, Saad akamruhusu ahudhurie kikao. Wajaa akharuna, wakaja na wengine katika muhajirin. Faraddahum, akawaregesha. Tupata mafunzo gani? Tupata mafunzo ya kwamba watu wazima siku zote ndio wenye akili timamu, na watu wazima siku zote ndio wenye kushauriwa katika mambo. Lakini angalia sisi vijana tumefeli kwa sababu gani? Likija jambo tu mtu hajui kuweka watu wazima, kuambia wazee wangu nitaka kufanya kadhaa na kadhaa, hakuna. Yeye ameona ni hivi, huvurumiza tu. Ndipo pale akifika mbele akifeli, ikawa lawama ni nyingi. Sasa angalia Saad hapa aliona tu ya kwamba hawa muhajiruna wamekuja wameingia, na hawa wengine lao nitawaruhusu hawa, huenda mmoja katika Ansar akatokwa na maneno kumwambia Mtume, ikawa ni fujo kati ya muhajirina na nani na maansar. Hii ni hikma alitumia Saad ibn Ubada, akawaambia muhajirina kaeni kando. Alipomaliza kuwakusanya, atahu, akamjilia Mtume, faqala ya Rasulullah qad jama'u laka, wasaji kusanya jamaa. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatokea wao. Faqama fihim khatiban, akasimama na huku atoa khutba. Fahamidallaha wa athna alayhi, thumma qala, kisha akasema maneno yafuatayo: ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la maansar, sikuwajilia nyinyi ikawa mumepotea na Mungu akawaongoza kupitia mimi. Suala ili laulizwa nani? Maansar. Mimi sikuwajilia hapa mmepotea, Mungu akawaongoza kwa sababu yangu. Waalatan faaghnakumullahu, na nikaja hapa maskini nyinyi Ansar, Mungu akawatajirisha kwa sababu yangu mimi. Isitoshe, wa a'daan, mulikuwa muna uadui nyinyi Ansar, mwapigana nyinyi kwa nyinyi. Faalafa Allahu baina qulubikum, Mungu akawashikanisha nyoyo zenu kwa sababu yangu mimi. Maansar wote kimya. Thumma qala lahum, Mtume akamwambia, ala tujibuna ya ma'shara al-ansar, mbona hamunijibu? Qalu, wakamwambia, wama naqulu ya Rasulullah, tuseme nini sasa? Wa bimadha nujibuka, tukujibu nini? Kwa maana ulioyasema kweli. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau shi'tum la qultum, lau mwataka kusema na nyinyi munalo la kusema, tena la ukweli kabisa, si la kuzuliwa. Lipi? Mtume awakumbusha, mwaweza mkaniambia kwamba jitana twaridan, wewe ulikuja kwetu pia umefukuzwa kwenu Maka, sisi tukakupokea hapa, na ukaja wewe maskini tukakunyoshia mkono, na umekuja muoga waogopa kuuawa, tukakupa umakinifu, na umekuja huna mtu wa kukunusuru, sisi ndo tukakupa nusra wewe. Mwaweza kusema hivyo pia nini? Mnayo sababu. Qalu, Mansara akamwambia, almanu lillahi wa lirasulihi, mwenye kusimulia ni Mungu na mtume wake. Kwa maana hafai mtu mwingine kusimulia. Anayesimulia nani? Ni Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena Mungu kuthibitisha mwenyewe katika suratu Duha kumwambia, Alam yasemaje? Hamujui? Yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Ulikuwa yatima wewe Muhammad, sisi tukakulea, na ikawa maskini, na ikawa umepotea, tukakuongoza. Kwa maana ma tadri mal kitabu wala iman, na ikawa maskini tukakutadirisha. Kwa hivyo fa amma alyatima fala taqhar, kama kunta yatiman faawaka Allah fala taqhar alyatim. Kama ambavyo wewe ulivyokuwa yatima sisi tukakulea, basi usimkaripie yatima, usiwadharau. Wa amma saila fala tanhar wa kama kunta dhalan fahadaka Allah fala tanhar as-sail anil ilmi almustarshid. Kama ulivyokuwa hujui chochote katika masala ya elimu tukakufundisha. Kwa yoyote anayekuja kutaka elimu usimkaribie. Hapa Mungu akamsimulia Mtume Muhammad, lakini mimi na wewe hatusimuliani. Usinipe kisha ukachukua bendera na magari na maspika. Yule mimi kwanza nishawahi kumpa bwana, nimemfanyia kadhaa kadhaa, wahisabu orodha alionifanyia. Ama mimi nimekupa nkatangaza, yule nimemfanyia kadhaa wa kadhaa. Haina haja ya kunipa ikiwa utanisema, na wala mimi sina haja ya kukupa ikiwa nitafanyeje, ikiwa nitakusema, kwa sababu nkikupa kisha nkisema nkuharibu. Mungu asema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu kwa sababu ya kusimulia. Sasa hapa Mtume alipoambia nyinyi pia mwaweza kusema hayo, wakamwambia almannu lillahi wa lirasulihi. Faqala lahum, walipojibu hivyo Mtume akamwambia awajadtum fi nufusikum ya ma'shara al-ansar, nyinyi makongamano la maansar, mumeona mumepata kitu katika nafsi zenu kwa sababu ya mambo ya dunia tu, mimi mmewapa watu kama kuwatia nguvu wafanyeje, wasilimu na wengine wabakie kwenye Uislamu. Ndio lengo la mimi kuwapa wao. Afala tardhauna ya ma'shara al-ansar, nyinyi hamuridhiki an yadhhaba an-nasa ila rihalihim bishai, watu warudi majumbani kwao wamebeba mbuzi, na nyinyi mkawa marudi majumbani kwenu birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na huku mumembeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hamuoni kwamba ni bora kwenu hilo? Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anna nasa salaku shu'ban, lau watu watafuata njia, wasalakatil ansaru shu'ban, na maansar wakafuata barabara, la salaktu shu'ba al-ansari, mimi nitafuata barabara ya maansar. Walaula alhijratu, na lau si masala ya kugura, la kuntu mri'in min al-ansari, mimi ningekuwa ni mmoja katika maansar. Kisha Mtume akaombea dua, Allahumma arhamil ansar wa abna al-ansar wa abna abna al-ansar. Qala, Mtume alipomaliza kuomba dua, fabaka alqaumu, maansari wote wakalia, hata akhdalu lihahum, mpaka ndevu zao zikajaa machozi kwa sababu ya kulia. Waqalu, hapo hapo wakasema, radhina billahi rabban wa rasulahu qisma, tumeridhika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na tumeridhika kwa kigawanyo alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi aliyotoa Imamu Ahmad katika musnad yake. Bila shaka mafunzo kamili tumepata katika hii hadithi. Muhimu tu kwa ufupisho, elewa ya kwamba kukitokea husuma kwa yoyote, kwa rafiki, kwa jamaa, kwa mujtama, lazima Waislamu wakae, tufanyeje watu washikane, tusikae tukawa twapalilia moto, kuwasha moto ili Waislamu wazidi kutofautiana. Na kwenye kutofautiana hapana faida yoyote ambayo utapata katika dunia, bali kesho akhira vile vile. Kufunga kikao, rawa al-Hakim fi al-Mustadrak bisanadin sahihi an Anas bin Malik. Anas asema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, fadhahika, akacheka sana. Kwenye kucheka kwake Anas asema mpaka meno yake ya mwisho yakaonekana. Faqala Umar, Umar akamwambia, jambo gani la kuchekesha ya Rasulullah? Bi abi anta wa ummi, tuelezee tujue. Mtume akawaelezea. Hadithi ni ndefu, pahali pa kutolea dalili asema yati inda Allahi yawma alqiyama rajulani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku ya kiyama patakuja watu wawili kwa Mwenyezi Mungu waloteta. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja aseme kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi khudh li bihaqi minhu, nichukulie haki yangu kwa huyo mwenzangu amenidhulumu huyo. Fayarfa'u Allahu lahu qusuran, Mwenyezi Mungu amwambie tizama katika pepo. Yule mja aliyedai haki akitizama pepo aona kila aina ya starehe, fayujibuhu, zitamstaajabisha, kwa maana atatamani aingie. Fayaqulu, atasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, li ayi nabiyin hadha, hii pepo ulionaonesha ya mtume gani? Mafhumu, li ayi nabiyin hadha, pepo hii ya mtume gani? Wa li ayi shahidin hadha, na hii pepo ulionaonyesha ataingia shahidi gani? Qala, Mwenyezi Mungu amwambia, hadha, hayo uliyoyaona, liman yu'tini thamanahu, ni yule ambaye atanipa thamani yake. Fayaqulu, mja ulize, waman yamlik thamanahu, nani ambaye amiliki thamani ya haya niliyoyaona? Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu ambie, anta tamlikuhu. Ya Rabbi, hayo ulionionyesha wasema hakuna atakayepata isipokuwa mwenye kumiliki thamani yake. Nani amiliki thamani ya haya? Mungu amwambia, wewe hapo mwenyewe wamiliki. Qala, mja aseme, wama thamanuhu ya Rabbi, haya niambie thamani yake ni ipi? Fayaqulu Allahu, ta'fu an akhika, ta'fu an akhika, msamehe mwenzako. Fayaqulu al-abdi, ya Rabbi qad afautu anhu, shamsamehe. Fayaqulu Allahu, khudh biyadi akhika wadkhil ma'ahu aljanna, chukua mkono wa mwenzako madamu ushamsamehe. Baada dhalika, ingieni peponi nyote. Hadithi ametoa Hakim katika Mustadrak, waqala isnaduhu sahih. Lidhalika ikhwata al-iman, kufikia hapa na koma, lakini nina uhakika ya kwamba khutba hizi mbili iliyopita na hii, ikiwa kunao watu, na sio kwamba ikiwa wako katika msikiti huu, pengine hawa waliohudhuria Ijumaa leo, pana watu hapa hawazungumzi, pengine hawacheki hapa hapa. Haiwezekani sote tuliokuja hapa leo ikawa twasikizana, la, lazima kuna wawili hawasemi, hawafanyi lolote. Nini? Pengine pana sababu ndogo tu ambayo hata haina mpango wote, watu wakakasirikiana na watu wakachukiana, kupeana mpaka salamu. Sio mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu al-mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ikhwata al-iman, pana message mbili tu. Kwanza, katika Ijumaa iliyopita tulizungumza masala ya kuomba hapa kwamba hakuna, lakini baadhi ya wazee kama nilivyosema, pahali kukipatikana wazee ndio mambo afanyeje, yasonga mbele. Mzee mmoja ametoa ni rai, na ni rai ya kisawa sawa ya kwamba haiwezekani kila anayekuja ikawa ni muongo, pana wanaokuja ikawa nini, ni wakweli, wana matatizo. Lidhalika tumechukua stage ya pili, atakayekuja apitie kwa wahusika, imam na komiti ya msikiti, aelezee shida zake, Waislamu watamsaidia. Lakini chama cha kusimama hapa hapa kuzungumza na mikono kina bubu hakuna. Hii shaelezea Ijumaa iliyopita. Ya pili, namuona mwenzangu hapa ninasoma naye aitwa Muhammad Abdu. Madamu mmemuona Ijumaa inayokuja khutba yake nshampa mbele ya umma, lidhalika ajelewe, wala sim point, bali linsanu ala nafsihi basira. Lidhalika Ijumaa inayokuja Muhammad Abdu khutba ni yako. Ya mwisho, kumetokea kisa juzi, Watu wamekwenda kuzika hawa mabarobaro ambao tuwapa nasaha, lakini summun bukmun umyun, hawaelewi, hawasikii. Mungu awaongoze, tukiswali tuwaombea. Wamekwenda kuibia watu mpaka kwenye mazishi. Sasa hii ni aibu ya aina gani? Na watu ikawa barabarani wazungumza wasiokuwa Waislamu, hii ndiyo dini ya Kiislamu? Sasa nataka kuwauliza hawa vijana kwamba ndio mwalingania watu kwenye Uislamu ama ndio mwawafukuza? Maanake tayari wasiokuwa Waislamu watakuwa na maneno kwamba hakuna dini mbovu kama dini ya Kiislamu. Ikiwa mpaka kwenye mazishi watu wafanya uwizi, hii ni dalili ya kwamba wamepotea hawa. Mungu awaongoze. Mtakalo mimi ni kwa wazazi wa hawa vijana, na kila mtu ajua ikiwa mtoto wake ndo ana tabia hii, tafuta njia, mpe nasaha na utafute njia zozote mwanao aate haya mambo. Bila hivyo si hasara kwake na kwako wewe vile vile. Ukifa na kwa kuwa hukusimama itakiwavyo mtoto wako awe sawa sawa katika siratul mustaqim, unao vile vile madhambi hata kama ushakufa. Hili watu walielewe. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.